Viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Kisii sasa wanaitaka serikali kupiga msasa makanisa yaliyosajiliwa humu nchini ili kuwapiga marufuku watu wanaowahadaa Wakenya kwa misingi ya dini. Wakitoa maoni yao kwa jopokazi la dini lililoteuliwa na Rais William Ruto, viongozi hao aidha wametaka wahubiri wote kulazimishwa kuonyesha stakabadhi za kuthibitisha kuwa walisomea thiolojia. Laura Otieno anaarifu huku upasuaji wa maiti zilizofukuliwa huko Shakahola ukiendelea leo.
Mwezi mmoja baada ya kuteuliwa na Rais William Ruto, jopokazi la masuala ya kidini lilitua katika kaunti ya Kisii, huku wadau mbalimbali wakiitaka serikali kukaza kamba zaidi katika sheria za usajili wa makanisa na viongozi wa kidini.
Tunataka mikakati iwekwe ya kuweza kuangalia ya kwamba kila yule ambaye anajiita ni bishop ama ni mhubiri awe amehitimu katika kiwango fulani cha masomo na ndipo aweze kukubaliwa kuendelea kufanya na kazi ya Mungu na kazi ya kuhubiri.
Tumepeana notice ya kwamba wale wanaitwa maclan elders and assistant chiefs and chiefs wawe very careful kwa sababu ya hii makanisa ameingia ndiye ameleta taabu.
Kwa upande wake, Kasisi Morris Muhatia, ambaye ni mmoja wa wanachama wa jopo hilo, aliwarai Wakenya kujitokeza na kutoa maoni kwa jopo kazi hilo ili kuwawezesha kutoa mapendekezo yatakayolainisha dini humu nchini.
And we as a community, as a society, not just the government, we as the people of Kenya, that's why we are here in Kisii, what can we do together to make sure that bad things don't happen in places of worship or to people who are praying?
Wakati huo huo, miili 22 iliyofukuliwa kutoka msitu wa Shakahola imefanyiwa ukaguzi hii leo. Kulingana na mpasuaji wa maiti wa serikali Daktari Johansen Oduor, miili ya watoto 14 ilikuwa miongoni mwa miili iliyopasuliwa Alhamisi.
And also we are only able to determine starvation in three, while 19 of them, because of the deterioration, we are unable to determine the cause of death because they had already decomposed.
Kwa sasa miili 45 inasubiri kufanyiwa upasuaji. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.